Kwa ajali ya pikipiki, nabii.
Lini?
Ni wiki 2 sasa zimepita.
Mkono umevunjika kabisa, Hawezi kufanya nini?
Ndiyo nabii. Hawezi kufanya chochote na mkono wake, anafanya kazi zote na mkono mmoja.
Kazi zote anafanya na mkono mmoja.
Ndiyo nabii.
Mama, ulipata ajali ya bodaboda?
Ndiyo baba.
Wapi?
Kongowe Kibaha.
Kongowe ya Kibaha.
Eh.
Kwa hiyo mkono wako ukavunjika,
Wanasema mfupa umekreki kwa hapa.
Umekreki. Kwa hiyo huwezi kufanya nini?
Sifanyi kazi yoyote, napikiwa tu hapa, msaada wa majirani ndio nakaa nyumbani kwangu.
Msaada kivipi?
Wakija tu wakinipikia uji ndio nakula, lakini mwenyewe siwezi kufanya chochote.
Baada ya kupata ajali.
Ne.
Kabla hapo ulikuwa unafanya nini?
Kabla hapa nilikuwa tu niko nafanya biashara zangu ndogo ndogo basi.
Biashara ndogo ndogo.
Eh.
Sasa mkono umevunja tena?
Ndio nimekaa nyumbani wiki zote mbili. Jirani tu akija akinipa 2000 nakula hizo hizo ndio hivyo.
Sasa mkono unauma.
Mkono ndio huo na meno wametoa waya tu juzi, leo ndio napata nafasi ya kuja huko. Lakini hata vidonda uzi haujatolewa mdomoni.
Hata na mdomo uliumia.
Yaani taa ilipinda kabisa.
Ilipinda kabisa.
Ilikuwa ni wakufa sio wakupona, hapo kwa neema ya Mungu tu.
Mpeni Mungu makofi kwa neema yake. Na kwa neema ya Mungu hiyo iliyokusaza imeunganisha na mifupa yako katika jina la Yesu Kristo. Nasema imeunganisha na mifupa yake, imeunganisha tayari mifupa yake katika jina la Yesu, na tunatamka mkono wa mwanamke huyu umeunga tayari katika jina la Yesu.
Ndoto yangu ni kumiliki mifugo mingi, sio na naenda viwango vingine.
Imba, imba.
Kuitwa mkulima mdogo mdogo. Hii sio ndoto yangu. Ndoto yangu ni kuwa mkulima mkubwa. Ahadi zangu. Navuka. Naenda ng'ambo nyingine. Navuka, navuka.
Acha mkono wako.
Naenda ng'ambo nyingine. Ng'ambo ya ahadi zangu. Haijalishi madhabahu ya ukoo wangu imeamua nini kwa maisha yangu. Mimi navuka tu. Sitasimamiwa na madhabahu ya ukoo wangu. Navuka kwenda ng'ambo ya makataa. Ng'ambo ya kicheko. Ng'ambo ya neema yangu. Navuka, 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 navuka.
Over. Wacha. Mama, niangalie. Mambo. Niangalie. Unaitwa nani?
Salome.
Fanya mkono wako hivi. Fanya, rusha. Fanya. Shusha. Fanya. Shusha. Fanya. Shusha. Natangaza Salome amefunguliwa katika jina la Yesu. Natangaza Salome amefunguliwa katika jina la Yesu. Natangaza mifupa yake imeunga. Yesu, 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 Yesu imeunga. Yesu, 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 Yesu. Salome, ulikuja hapa ulikuwa unauma nini?
Be. Mkono ulikuwa umefungwa piopio.
Ulikuwa umefungwa piopio.
Ndiyo baba.
Kwa sababu gani?
Nilivunjika ajali ya bodaboda.
Ulivunjika ajali ya bodaboda.
Ndiyo baba.
Kwa hiyo ukafungwa piopio.
Ndiyo baba.
Ulipokuja hapa sasa nini kilitokea?
Mungu amenitendea miujiza mahali hapa.
Muujiza gani?
Nimeponywa kwa dakika 0 pasipo na gharama yoyote. Yaani ninamshukuru Mungu wa mahali hapa, sipati hata kusimulia kwa kweli.
Mkono wako uliokuwa umevunjika mifupa ile.
Huu hapa huu.
Watu wataki sasa.
Huu hapa jamani.
Ndio huu hapo.
Huu hapo.
Na huu hapa ndio piopio yako.
Hiyo ndio piopio yangu.
Hii.
Na jana ilikuwa nzito kuliko siku zote.
Jana ilikuwa ni nzito kuliko siku zote.
Nzito kuliko siku zote.
Unamaanisha nini?
Yaani ilikuwa ni nzito sana. Mpaka huku mgongoni kote kulikuwa kunauma. Kwa hiyo hata nikinyanyua hivi nilikuwa siwezi, natamani tu kulia basi. Na nikaomba hata Mungu anichukue kwa kweli kwa siku ya jana.
Mkono kwa ajili ya piopio hii.
Ndiyo baba. Ndiyo baba.
Longo, inaitwa longo.
Ndiyo baba, hilo hilo limenitesa sana baada ya kukanyaga kwenye madhabahu.
Kwa hiyo jana mkono ulikuwa mzito. Wangapi walikuwepo hapa? Unaona, baada ya kukanyaga kwenye madhabahu wanazidisha. Si umeelewa? Lengo ni kumkatisha tu tamaa aondoke.
Amen.
Wanaweza akakuletea kuhara, umetoka nyumbani hauharishi. Ukifika hapa unaenda kama bata, usiondoke kanisani. Lengo lao tu wanataka wakumalize. Juzi binti moja akaletwa hapa, kaja ana kisukari. Alikuja nikamwambia usiende, miaka 10 anajichoma sindano mwenyewe. Miaka 10, for 10 good years anachoma sindano mwenyewe. Nikamwambia usichome tena sindano, nimefuta. Akaamini. Usiku wa kwanza kalala vizuri, usiku wa pili kalala vizuri, usiku wa tatu anakuja clinic, kaanza kuharisha, kaanza kutapika. Kaja hapa kasumbua kutwa nzima mpaka dadake alikuja kumchukua usiku. Sema amina. Nikamwambia dadake asiende kuchoma sindano, ameshapona. Ila ndio madhabahu za kiroho zinafanya kazi. Wanaingiza hofu ili upoteze uponyaji wako. Kaenda, sikuwasiliana naye. Kanitumia message kaniambia, yani baba nakupenda. Yaani huwezi ukamini baba nina nguvu.
Amen.
Napona. Akaniambia kwamba nimeonja mkojo. Kumbe mnaonjaga mkojo? Wenye kisukari wanaonjaga mkojo? Mimi sikujua. Baba nimeonja mkojo, mkojo wangu hauna kisukari kabisa. Miaka 10. Leo Mungu akuponye katika jina la Yesu. Kwa hiyo wewe nani Salome?
Salome.
Ulivyokuja mkono kawa mzito.
Yaani ni mzito. Yaani hata ningekupa wewe unyanyue usingeweza.
Unakumbuka nabii alitamka nini?
Nabii aliniambia nitapona. Lakini mimi nikawa bado sina imani kwa sababu nishazunguka kwenye madhehebu mengi na sijapona.
Kwani ulionana nabii kwani?
Hapana.
Wewe wakati nabii anakuombea mlishaonana?
Hapana.
Nabii alitoa tamko gani?
Na hata simjui.
Nabii alitoa tamko gani?
Nabii mimi alinitamkia tu kwamba leo umepona. Ndio, na kweli nikapokea uponyaji wangu tena kirahisi kabisa. Wanaonisikia waje mahali hapa. Ndio baba.
Umesema wale kufanya nini? Wale
Waje wapokee uponyaji. Uponyaji wao uko hapa.
Uponyaji wao uko hapa.
Ndio baba.
Unajua kwenye kinywa changu ni sheria, sema amina. Nikitamka nimeunga, huu mkono ulikuwa umekatika, si ndio?
Ndio baba.
Lakini nilitoa tamko.
Amen.
Nilisemaje?
Nimeunga mifupa yake.
Nilisema nimeunga nini?
Mifupa yake.
Iliunganika, si ndio?
Iliunganika saa hiyo hiyo.
Inua mkono wako. Ndio hii mifupa iliyokuwa imekata. Shusha. Na hii ndio hogo. Hii ndio hogo yako.
Ndio baba.
Sema fire.
Fire.
Mimi nikikutolea tamko, shika hilo tamko uende ukafanyie kazi. Kwani nilikugusa jana?
Amina.
Nilikugusa?
Hapana.
Sikukugusa.
Ndio baba.
Nilitamka nimeunga.
Ndio baba.
Na imeunganika.
Ndio baba.
Nifuatisha maneno, sema mimi Salome.
Mimi Salome.
Nilikuwa nimepata ajali ya bodaboda.
Nilikuwa nimepata ajali ya bodaboda.
Nikavunjika mkono.
Nikavunjika mkono.
Na nikawekewa ogo.
Na nikawekewa ogo.
Sikuweza kufanya lolote.
Sijakuweza kufanya chochote.
Na nilikuwa na maumivu makali sana.
Na nilikuwa na maumivu makali.
Lakini ya kumsikia nabii muuaji redioni,
baada baada ya kumsikia nabii muuaji redioni,
niliamua kufunga safari.
Niliamua kufunga safari
kutoka Kibaha.
Kutoka Kibaha.
Nikaja na mkono wangu.
Nikaja na mkono wangu.
Cha ajabu,
Cha ajabu,
wakati wa maombezi,
wakati wa maombezi,
nabii muuaji akasema,
nabii muuaji akasema
kwamba anaunga mifupa yangu.
Kwamba anaunga mifupa yangu.
Akamuita nesi wake,
Akamuita nesi wake
aje kufungua ogo.
Aje kufungua ogo.
Nikashangaa.
Nikashangaa.
Nesi alipofungua ogo,
Nesi alipofungua ogo,
mifupa yangu ikawa imeunganika tayari.
Mifupa yangu ikawa imeshaunganika tayari.
Na mpaka sasa hivi ninavyoongea,
Na mpaka sasa ninavyoongea,
mimi ni mzima,
mimi ni mzima,
nabeba hadi mizigo.
Nabeba mizigo.
Mungu ameniponya.
Mungu ameniponya.
Mungu wa nabii muuaji,
Mungu wa nabii muuaji Ndio Mungu wa kuabudiwa.
ndiye Mungu wa kuabudiwa. Tumpe Mungu sifa na makofi.
Amen.
Amen.